Tumeweka story ya Mwijaku akidai kwamba pressure imepanda baada ya kuona Chris Brown anafanya challenge ya wimbo wa Diamond Komasava, na mwisho akasema kwamba kweli akaunti ile ni ya Chris Brown ila imehakiwa alipokuja Afrika, sio yeye ambaye ameposti kitu kama kile. Mwijaku naona mambo yake haya. Sasa ameweka posti nyingine ambayo inamuonyesha akiwa na Diamond. Sasa hapa amekuja tofauti na kile ambacho amekiandika mara ya kwanza. Mara ya kwanza anasema kwamba aliyeposti sio Chris Brown, kuna watu walihaki alipokuja Afrika. Lakini muda huu anampongeza Diamond. Kwenye caption ameandika, kupitia hii picha unakumbuka nilichokuambia hapa juzi tu Diamond, na leo unaona imewezekana kwa Chris Brown. Sasa fanya kwa Jay-Z vile, fata maelekezo yangu sawa. Ni mwendo wa DM2 na kutuma vipande, wataingia mtegoni. Good job Simba. Anamalizia hapa na kumwambia kazi nzuri Simba. So ukisoma ujumbe wa Mwijaku unaona kabisa ni mtu ambaye anang'ata na kupuliza. Kule mwanzoni ni kama vile alikuwa haamini kama Chris Brown ndio ambaye ameposti ile video, anadai kwamba akaunti yake wamehack. Lakini hapa anampongeza kwa kazi nzuri ambayo Diamond anaifanya na anamshauri pia afanye kwa Jay-Z, afate maelekezo, wote wataingia mtegoni. Lakini pia ukisoma kwa makini hiki ambacho Mwijaku amekiandika, anasema ni mwendo wa DM tu na kutuma vipande, akimaanisha kwamba Diamond anawatumia DM mastaa wakubwa hawa. Kwa mfano Chris Brown alimtumia DM na kumtumia vipande vya Komasava, unaelewa zile. Kwa hiyo maana ya Mwijaku ni kwamba Simba ndiyo ameomba pengine Chris Brown amfanyie challenge kwamba anamtumia DM Instagram, anamtumia vipande ili kuweza kumwezesha Chris Brown kufanya challenge ambayo ameifanya. Kwa hiyo ukisoma maelekezo ya Mwijaku hapa, yeye pengine anadai ndiyo maelekezo ambayo amempa Diamond. Ni mwendo wa DM na kutuma vipande, lazima uingie kwenye mtego. Utaona hapa anang'ata na kupuliza. So ni mtu ambaye haeleweki, unaelewa eh? Anang'ata na kupuliza. Kwa hiyo sio mtu wa kumchukulia serious sana anapokuwa anaandika ama kuzungumza. Lakini ndio hivyo, kwa upande huu amempongeza Diamond kwa hiki ambacho tunakiona, na ukisoma ujumbe wake ni kama vile yeye ndio amemshauri kwamba kuna kitu alimpa madini, alimpa mawazo, maelekezo, ndio maana Chris Brown amefanya kitu kama hicho, ameingia kwenye mtego. Una mtazamo gani kwa hiki ambacho Mwijaku amekiandika kwenda kwa Diamond? Na endelea kusalia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.
Get in the know, come on and get